Naitwa Mchungaji Emmanuel Gewe na mchungaji kutoka Kahama na ni askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG. Tuko hapa nafanya kama mratibu mmojawapo wa huduma ya Christ for All Nations. Huduma ya Christ for All Nations ni huduma ya mwinjilisti Reinhard Bonnke. Bonnke anafahamika sana hapa Afrika. Bonnke kwa kipindi cha miaka yake amefanya watu milioni 80 wamemgeukia Mungu, wameacha njia zao mbaya. Lakini kwenye mikutano ya Bonnke tumeona Mungu ameponya magonjwa ya kila aina mbalimbali. Tumeona watu wengi wakiponywa, lakini tumeona pia mikusanyiko mikubwa ikitokea ya watu kuingia kwenye mikutano, watu mpaka milioni 2. Na Bonnke anaweka historia kuwa binadamu wa kwanza ambaye amewahi kukusanya watu wengi kwa mara moja. Hakuna rockstar ambaye amewahi kukusanya watu 1,600,000 kwa mara moja, isipokuwa Bonnke ameweza kukusanya watu 1,600,000 kwa mara moja. Hiyo haijawahi kutokea mahali pengine popote. Kwa hiyo Christ for All Nation kama nilivyosema imeanza hiyo mikutano. Mzee Bonnke amekwisha kufariki, lakini sasa hivi Bonnke amerithiwa na mwinjilisti kijana ambaye amemwamini, amekaa naye muda mrefu kwenye huduma, ameishi naye miaka 10 akamwangalia. Kwa hiyo amemrithisha huduma. Sasa hivi anaitwa mwinjilisti Daniel Kolenda. Daniel Kolenda ni mmoja wa wainjilisti ambaye kiukweli na yeye anafanya huduma sawasawa na Reinhard Bonnke kama unaweza kumuona. Na Kolenda kwa kipindi hiki kabla hajaungana na CFAN alishafanya watu milioni 22 wakamjia Yesu kwa kipindi hicho. Sasa kipindi hiki Christ for All Nation inapokuja Dar es Salaam, lengo hasa ni kutimiza kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu aliwahi kuongea na Bonnke ndoto kama mbili. Ya kwanza ni kuona Afrika ikiokolewa, ya pili ni kuona wainjilisti wengi wakizaliwa, ya tatu ni ndoto ya kuleta watu milioni 150, kwamba Mungu amesema kupitia mtumishi wake Bonnke, lakini pia Daniel Kolenda kwamba watu milioni 150 wataokoka ndani ya miaka 10. Na hii sasa inawezekanaje? Hii inawezekana sio kwa mkutano mmoja mmoja. Hii ni kuhubiri multiple crusades, yaani ni kuhubiri mikutano mingi kwa wakati mmoja. Na hii jambo limeanza mwaka jana. Mwaka jana tulifanya mikutano Kahama, ikafanyika Shinyanga, ikafanyika Tabora, ikafanyika Singida, ikafanyika Arusha. Sasa mna mwaka huu 2021, kuanzia mwezi wa mwaka huu mwezi wa 6 kulikuwa na mkutano Tunduma, kawa na mkutano mwingine Mbeya, kawa na mkutano mwingine Iringa, mwingine Dodoma, mwingine Morogoro. Na kwenye kipindi hiki cha hii miaka 15, miaka hii mikutano hii mitano ya mwaka jana na hii mingine mitano ya mwaka huu, watu karibu 500,000 walikwisha kumpokea Yesu kwa kipindi hiki. Na kwa hiyo hivi sasa hivi Christ for All Nations inakimbizana kuhakikisha kwenye miaka 10 tuna watu milioni 150 wanaokoka. Kwa hiyo mwaka huu pamoja na kuhubiri ile mikutano mitano, sasa tunaona Dar es Salaam inaenda kuhubiriwa. Sasa hii ya Dar es Salaam ni historia inaenda kuweka Dar es Salaam, kwa sababu hakujawahi kutokea mikutano mikubwa ya aina hiyo kwenye wilaya kama Kinondoni, kwenye wilaya kama Ilala peke yake. Mara nyingi tunaona mkutano mmoja Temeke labda pale mkutano mkubwa, ila sasa hivi inaenda kufanyika mikutano 6 kwa mara moja, na itakuwa na hadhi hiyo hiyo, na wainjilisti wakubwa wa kimataifa watakuwepo na pamoja na Daniel Kolenda, na Daniel Kolenda atahubiri mikutano yote. Kwa hiyo tunatarajia mambo makubwa, na ningewashauri huu ni wakati wa kuleta wenye shida wote waje kwenye mkutano, watu wenye matatizo mengi waje kwenye mkutano, wagonjwa waletwe kwenye mkutano, na wakiombewa Mungu atawaponya. Kwa hiyo tunaamini Mungu atafanya jambo Dar es Salaam. Mikutano itakuwa ni tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi wa 10 2021. Tarehe 6 hadi tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu. Kama hapa Ilala utafanyika pale viwanja vya Kampala University. Kule Kigamboni kuna kiwanja kinaitwa Machava, alafu kule Temeke utafanyika maeneo ya Mbagala, lakini pia mwingine utakuwemo kwenye viwanja vile vya Tanganyika Packers, na mwingine utafanyika kwenye viwanja vya karibu na uwanja wa Magufuli. Kiukweli Tumechukua tahadhari pia. Kama ninavyosema, hii mikutano ingelifanyika mahali pamoja ingekuwa na watu wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi unaona imegawanywa, ni mikutano sita. Kwa ile kufanya mikutano sita, at least kupunguza ile population na management iwepo na iwezekane. Kwa hiyo itakuwa ni sita ili kupunguza ile msongamano mkubwa. Lakini pia tuko tayari, tutanunua sanitizer za kutosha, watu utakuwa na ndoo za kutosha, lakini pia tutahakikisha watu wanakaa nafasi kwa nafasi kama ambavyo wanakaa, kama ambavyo maelekezo ya serikali yalivyo. Kwa hiyo tutashirikiana na kutii kile ambacho serikali inataka. Kwa hiyo tutatengeneza mazingira na tumeshaanza kujipanga. Ndio maana tunasema tumegawanya, badala ya kufanya mkutano mmoja Dar es Salaam, tunafanya mikutano mingi ili kuwe na makundi yasiwe kundi kubwa, angalau makundi madogo madogo.
Habari, jina lake anaitwa Mwinjilisti Emmanuel Cohen,
And this is my wife, Evangelist Deborah Cohen.
na huyu hapa ni mwinjilisti mke wake Deborah Cohen,
And we are crusade directors with Christ for All Nations,
na ni viongozi katika huduma hii ya Kristo kwa mataifa yote ya Usifa,
the ministry of Evangelist Reinhard Bonnke
na ni huduma iliyokuwa imeanzishwa na mwinjilisti Reinhard Bonnke,
and Evangelist Daniel Kolenda.
na sasa ipo chini ya mwinjilisti Daniel Kolenda.
And we have come to Dar es Salaam to do 6 crusades,
Umefika hapa Dar es Salaam kufanya mikutano mikubwa 6,
all at the exact same time.
na yote inafanyika kwa wakati mmoja.
And on October 6th, we're going to hit the fields.
Na hivyo katika mwezi huu wa 10 tarehe 6 inaanza kutikisa mkoa huu.
It's going to be a powerful time.
Itakuwa ni wakati wenye nguvu.
And we are directing the crusade in the Ilala region.
Na kwa hapa wanaongoza mkutano hapa katika mkoa wa Ilala,
And we have been doing evangelism all around the world.
na umekuwa ukifanya uinjilisti takriban ulimwengu wote.
Christ for All Nations has seen over 80 million documented decisions for Jesus.
Kristo kwa mataifa yote imeshakwisha kuona watu takriban milioni 80 wakiachilia maisha yao kwa Yesu.
And Evangelist Kolenda has received a vision of a decade of double harvest.
Na hivyo mwinjilisti Kolenda amepata maono ya mavuno ya mwongo wa mavuno mara mbili.
So we are going to believe for 160 million souls in the next 10 years.
Kwa hivyo wanataraji kuona hata zaidi ya watu milioni 150 wakileta maisha yao kwa Yesu.
150 million.
Watu milioni 150.
And we're doing this with collaboration.
Na tunafanya hivi kwa kuungana,
CFAN is training up evangelists all around the world.
kwa sababu Kristo kwa mataifa yote inawatengeneza wainjilisti ulimwengu wote,
They're all being trained at Christ for All Nations
na inatengenezwa kwa kufanywa kwa kupitia sifa na Kristo kwa mataifa yote,
to preach the gospel at these giant crusades.
ili kuhubiri injili katika mikutano hii mikubwa.
So we are excited for what God's going to do in this region.
Tunafurahishwa na kile ambacho Bwana Mungu anakwenda kufanya katika mkoa huu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
My name is Evangelist Deborah Cohen.
Haleluya. Jina lake anaitwa Mwinjilisti Deborah Cohen.
And together with my husband Emmanuel, we are directing a Christ for All Nations crusade in the district of Ilala in Dar es Salaam.
Yeye pamoja na mume wake Emmanuel Cohen wanasimamia mkutano huu mkubwa unaofanyika hapa Ilala, Dar es Salaam.
This is going to be an amazing time,
Unakwenda kuwa ni wakati wa kipekee sana.
a historic time.
Ni wakati wa kihistoria.
We have never done 6 crusades in one city before.
Hatujawahi fanya mikutano 6 mahali pamoja kabla.
We believe that God is going to shake this city.
Na tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kutikisa mji huu.
People are going to receive miracles in their bodies.
Watu wanakwenda kupokea miujiza miilini mwao,
Thousands are going to meet Jesus Christ for the very first time.
na maelfu wanakwenda kukutana na Kristo kwa mara yao ya kwanza.
So if you need a miracle in your body,
Kama unahitaji muujiza mwilini mwako,
maybe you have questions about who Jesus Christ is,
labda unaweza jiuliza huyu Yesu Kristo ni nani?
we are welcoming everyone to these crusades.
Tunakaribisha kila mmoja katika mkutano huu.
There are 6 crusades happening all around Dar es Salaam.
Kuna mikutano 6 inayofanyika katika jiji lote la Dar es Salaam.
And if you are in the Ilala region, we invite you to this crusade.
Kama upo katika mkoa wa Ilala, tunakukaribisha wewe katika mkutano huu.
We believe that God is going to be releasing faith, love, and miracles.
Tunaamini ya kwamba Mungu anakwenda kuachilia imani, upendo na miujiza.
And we believe if you join us, that your life is going to be changed forever.
Na tunaamini ukiungana nasi, maisha yako yatabadilishwa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Naitwa Bishop Jeremia Kileo, natokea katika kanisa la The Gate of Deliverance tuko Chanika. Ninashukuru Mungu sana kwa sababu tumekuwa na uhitaji wa Injili na tumetamani kuwafikia watu wengi. Sasa unapofanyika mkutano mkubwa kama huu, inakuwa ni utukufu mkubwa sana kwa Mungu, na tunaona mambo mengi yatafanyika, na siku ya leo imekuwa siku nzuri sana. Kitu ninachotaka kusema, hizi ni nyakati za kuweka tofauti ya dini zetu Pamoja tufanye kitu pamoja, kwa sababu imeandikwa kwamba sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo, na eneo la kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza nafikiri sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza inazungumza juu ya sisi sote kuwa viungo katika mwili wa Kristo. Sasa sisi kama makanisa tunapokaa pamoja tukafanya kitu kwa pamoja, naamini kuna kitu kikubwa sana kinatokea.